Na siku ya kwanza imepita. Sasa nikakumbuka hiyo siku. Sasa hiyo ndo line ikakame up.
Oh, nice.
Yaani siku moja tu yani umeweza. Yaani hiyo time sasa, lakini nilikuja nikaweza kabisa.
Ulitoa wapi inspiration ya Ebeneza ndugu? Ulitoa wapi?
Hey, nilikuwa na inspiration kweli. I think
Ongea na Kizungu ndio Wakenya wakuelewe. Unajua wimbo manake ni Kiswahili, ongea tu na Kizungu tukuelewe.
The concept ya Ebenezer.
Wow.
I didn't overthink, man.
Unajua Ebeneza ina drop na beat.
Eh.
Hiyo beat ukicheza plain hivi unasikia tu Ebeneza.
Ebeneza.
Wallahi. Hebu usikize chini.
Ebe. Ebeneza.
Unaisikia tu ikiflow tu na
Nakaza
hata mtu sasa hizi andika track akisikia Ebeneza.
Anataka kuimba hiyo style.
Unasikia tu Ebeneza, yani.
Ataenda na hiyo style.
Aizo.
Eh.
Jo.
Aizo, toa inspiration yako wapi?
Ngoja, usiniambie ulikuwa una take shots, man. Hatukuwa serious, hatukuwa serious. We were not serious.
Eh.
Si record walai.
Pia Aizo, I think hiyo part ya Aizo naona inafaa kuwekwa pia kwa nini, kwa intro if possible. Juu hiyo ngoma ni kali.
Sana.
Namba juu, namba juu, namba juu.
Hiyo ngoma kwanza,
Ako kwa intro by the way.
Intro yendo wa kwanza.
Ako eh. Now you know.
Now you know.
Bandake na banjuka yake hapo hivyo.
hiyo banjuka hiyo like ni hiyo ni ngoma hiyo, like the fact that hiyo ni Jero najua yani like hiyo ngoma inaweza kata cross hata church, hata kwa
Eh.
Mm.
yenye you believe, like hiyo ngoma
Yeah.
Manze.
inaweza kata cross, like ni ngoma, yes, iko legit, but mi nimependa hii kazi yenu man.
Mm.
I'm really honored being in this project. Nyote ni wangori.
Noma sana.
No.
Best believe, best believe.
Sikudanganyi, ningekuja kurekod na nisikie Ebeneza, singerekod.
Eh.
Wallahi.
I mean tulirudia hapo mara venye nilikaa mjuu mimi sikuwa nini, nilikuwa hata sikuwa area.
Sasa mbona ulisikia, man? Sasa mzee hatukusikizishwa.
Eh.
I don't think kuna mtu alisikizishwa. I think kila mtu alikuwa na record ndo asikizishwe.
Eh. Ah, mimi sasa nilikaa baadaye nikasikiza yako. Hii ni nice.
Mimi niliambiwa tu, hebu sikia hii.
Ah.
Hey.
Eh.
Wa ni moto.
Man.
Yote watu, acha niseme hivi. Baadhi hizi ngoma zenu ni kali, si ati nini.
Eh.
Na acha nikwambie ile ngoma yenye hatu expect inaweza pata, inaweza bamba watu. Hiyo unapata huko una expect hiyo ngoma ndio ibambe watu.
Yeah.
Lakini si buda, hii ndio ngoma tulikuwa ile inanikuzanga. So think tu ni usidhani ngoma yako haiwezi. Ngoma yako inaweza, kuna mtu tu yani hiyo ngoma inaweza kuwa inaongelesha.
By the way.
Blue Flames.
Yeah.
Bridge umenyamaza rada.
Manze, kwa fiti. Above all, I believe the agenda si men go get glory.
Mm.
To atuifanye hata ka get airplay or anything, man. The idea ni umse mmoja inaweza ka reach out, touch heart yake.
Mm.
Yeah, that's the idea. Nilikuwa na meditate on music a while back na nimerealize wasa wako na very shady idea about musicians. Wasa udhani music na wasa wako depressed. Na wasa udhani wasanii ni wase wametoka from humble backgrounds ama from like emotionally bruised backgrounds. But I believe gospel artist agenda yetu ni kupreach word. So above all, see the tune, see the instruments, see the dancehall vibe. Above all, ni msee ana receive Christ through that music.
Mm.
A while back nilipiga show Trinity Chapel na nilipiga dancehall na msee akaokoka. I mean, that has always been my passion, manze. Venye una preach msee ana save, ndio msee akusikie through music aseme maka sakataba.
Mm. Mm.
Nilifeel presence ya Holy Ghost uki minister hiyo day. So above all I believe, manze, si. Wacha God take the glory. Wacha skill ikae kando. Wacha Holy Ghost, si kuwa over righteous or anything, but ukweli useme. Wacha God take the glory.
Ah, nice. Aizo, sema kitu man.
Yeah, man. Mi naweza sema nasikia tu fine.
Mm.
Yeah. Hayo tu na ningependa tu hii nini iendelee tu hivyo.
Mm.
Ndio tuweze kuleta gospel ikuwe juu.
Hiyo design tu.
Mm. Wazi. Kalebu.
Bana.
Msha fine tune.
Si ni hivyo tu hivyo gospel iende tu mbali.
Mm.
Wase wakwe salvated manze.
Mm.
Na bado naweza sema bado music wapeleke mbali.
Mm.
Juu God amepeana gifts for a reason. Za kujenga wasee wengine na kukujenga.
Mm.
So yeah, hii music ijenga wasee.
Amen.
Complete.
Pia mimi nijipige tape hapa manze.
Ndio.
Kwani it is tomorrow. But kuna date tukishoot nini? Settle down.
Mm. Mm.
Unakumbuka ulichukua ma behind the scenes.
Mm.
Alafu clip nikaichukuaga nikaekaga, sijui nikaeka YouTube nikaeka wapi.
Mm.
Msee alitoka na hiyo nini? Hiyo behind the scene ya vida. So naona ilikuwa powerful. Yaani mimi nashukuru God kwa sababu alicome through manze. Kalebu, Izo, UT, Vini, Flames manze imekuwa baraka. Honestly nani akiroga, Izo akiroga, I was like, ai, hii ngoma itakuwaje? Nilikuwa na issue nayo. But in the process of mixing it turned out one of my best tracks. Unaona? Because unajua kuwa producer uko na biasness yako na nini. Unajua mimi nilisoma music professionally. Niko na degree kwa hiyo kitu.
Wow.
So kidogo nilikuwa na nimepata hiyo bias, but one of the things nimekuja kulearn, music ina rules by the way. There's no rule kwa music. Ati lazima ikuwe hivi ikuwe hivi. Wase wame demystify hiyo. Nilikuwa nacheki hata story ya Vybz Kartel. Akianza alianza kama writer wa nini, wa Bounty Killer, because vocal cords zake hazikuwa zinaweza kufit kwa rhyme scheme ya nini ya music. Hakuwa anaweza kuform melodies vipoa. But akajituma. Unaona saa hii he's undisputed. Wanasema king of the dance or something, unaona? So hiyo stuff. Music ni powerful. Mimi mwenyewe niko na testimonies za muziki zenye hiyo kama Waters nani upenda. Je, anapenda Kame Waters.
Oh.
Kuna testimony. Kuna dem mwenye siku ya ratio yake azi wake ali by kwa mari hakukam. Hakutokea manze. Hakutokea. Wewe hakutokea. Alafu hiyo day tuna argue na Ron when to release hiyo ngoma. Unaona? To release kesho ama leo. Tukasema tu acha tuweke leo. Time tunaweka hivi, she was the first person kuiwatch. Ni ngoma ikamspikia that alikuwa almost kujirusha Thika Road na nini? Ajimade. Unaona? Kusikia hiyo track ikamsave a big time. She's my friend, anaitwa Mukami.
Wow.
Unaona? Anaitwa Mumbi. Unaona? And ilimpatia such a healing. Mimi niko huku kando na shangaa ngoma bado haijapata views manze. Mbona ngoma ilikuwa na land hapo kwa 201, 205 views.
Eh,
But unapata soul moja manze imesevika hapo. Unapata umesave generation.
wow.
Unaona eh. So that's how powerful ilikuwa. Kuna song nyingine pia ilikuwa Presence, jamaa fulani alisikia, ni Pasi actually.
Mm.
Ni Pasi. Alikuwa amequit, alikuwa amesema rudi church, alisikia track akarudi church. In fact akatafuta penye church iko, akakam.
Mm.
Unaona? So you never know song yako inashika nani, ina hold nani. Unaona? Na na pray hii riddim God atupatie grace na favor tuweze ku nini? Tuweze kuipush. Na itakuwa poa sana manze. Otherwise, nashukuru sana, tushikilie God kabisa na itakuwa blessing. Nilikuwa nafikiria pia story tunaweza wala se wako na kama Liboka kuna bonga naye anafanya mamishon, napiga mamishoni, tena napiga mamishoni, Vini, naitwaje, Flames hapa. Tunaweza form something man, ikuwe ministry. Unaona? Tunaweza kuwa tuna make sure sisi tunapiga ma riddim na kupreach. Riddim na kupreach na wasee kujazwa. Riddim na kupreach. Unaona? Si lazima tuende traditional way ya praise and worship na nini. Kuna specific tunaweza fikia na hii kitu. Si wana kina Samuel alivutiwa na reggae kwa church.
Oh.
Na Acha kupiga story Pastor Samukat.
Mm.
Nasikia kina nani kuna msao wanaimba nini akakaa mkavutwa na yeye. Acha kwa anasema alikuwa anaimba gospel na kwa ameokoka.
Mm.
Ndio fit. Ndio fit kwa church, unaona. So those things. Mimi akina Samu wameniraise mimi kina Samukat. Ndio ilifanya nipate hiyo motisha. But otherwise asanteni.
Mm.
Acha nipatie Jay opportunity atufungie.
Oh.
The big boss.
Ai, sinanga maneno.
Maliza.
Kusema kulingana na ministry sina maoni.
Hello. Poa.
Acha niende uka move.
Yeah.
Mimi niko na sema tu thanks yani.
Yeah.
Ebeneza.
God amekuwezesha.
Honestly, real.
Ebeneza.
One thing nasema thanks yani to Banjo yani Banjo Recordz yani. Kuopen kupea vitu opportunity ya kama voice. Hiyo ni hiyo haiwezi enda tu hivyo yani like unajua hiyo like hapo umesacrifice unajua. So I like naomba tu yani God akam through yani for Banjo Recordz yani that hiyo seed yenye mmesow yani kwa artists wote yani that God atairudisha yani that itaenda tu hivyo yani.
Yeah.
Alafu pia God awapatie creativity ideas yani venye Banjo itakuwa tu base yani unajua that one day one time yani watu watakuwa wanasema hey Buda Banjo Banjo like yeah, like kutakuwa na hiyo growth yani. Yeah, so thank you so much Alifete, thank you so much Jay, and I on behalf of all the artists wenye wamekuwa kwa hii riddim yani, I just want to say thank you so much and may you receive our flowers. Thank you so much.
Amen.
Ah, wazi. Before amalizie, unajua tunapatananga na Yute studio peke yake. Yute nitafutani. Tunakwanga watu wa miradi.
Ah, nitakutafuta tu.
Walai, ama nimedanganya?
Haujachocha.
Yes, sijasema uongo.
Eh.
Tunapatana na hiyo studio peke yake.
Si upige collab.
Lakini collab by the way.
Sawa.
Hiyo beats utatutumia.
Unaona nini?
Eh.
Ah, wazi wazi wazi. Matia tu.
Sijui nitaanza wapi. Juu ile ya muhimu tushasema hata kwa. Ah, ni fiti tu chenye tumedu. Ni fiti cause hizi ngoma I guess kila hadi kwa track unaweza pata tu kuna statement ulisema na hii ndio itabamba mzee. So hopefully hii itakutouch tu like itatouch watu wenye iko intended kutouch tu ita nini kusikue na any mshike mshike. Unajua unaweza amua unasikiza leo alafu stima zinapotea. Basi tuseme tu like purpose tu mahali tu imeenda iende tu kama mshale tu kisha unaachilia tu inaenda tu. Yeah, na alafu hizo zingine acha haina haja ya kusema, nyi mtajionea. Haina haja ya kusema tutafanya, tutatenga, tumeweka. Vitu zinakaa.
Ama namna gani my friends? Ama namna gani my friends? Mko mtu ananitisha?
Hapana.
Ama namna gani my friends?
Hapana bana.
Mnadhani miaka 5 ni kitu ya kujichilia